Mambo vipi mdau na mtazamaji wa Sam Shop Zone, karibu katika video yetu hii leo. Sasa kuna kitu ambacho nimekuja kukuelezea. Kuna watu wanapata changamoto sana hasa katika ununuzi wa vifaa kama simu. Mtu ananunua simu kutoka AliExpress lakini inakuwa ni tofauti na ile aliyotarajia. Sasa unafikiri shida inakuwa wapi mpaka mtu ananunua simu tofauti na ile aliyotarajia? Maybe alitaka kununua Samsung, alitaka kununua iPhone, lakini ikiletwa inakuwa ni tofauti. Kwanza naomba nizungumzie kitu kimoja hivi. Kuna kitu kinaitwa brand. Kama unanunua kitu ambacho unakijua, unajua ni brand fulani. Kama unanunua maybe simu, unajua ni Samsung, unajua ni iPhone, unajua hii simu inatengenezwa na kampuni gani. Hiyo ni step ya kwanza unatakiwa kujua. Baada ya kuwa umeshajua sasa, hao wafanyabiashara ambao wako kwenye AliExpress wako honest, kuna vitu ambavyo hawawezi kuvikiuka. Kwa mfano simu kama Samsung, ukitaka kupata original ya ile simu bila kujali bei, angalia brand ya ile simu. Kuna model na brand. Kila kifaa ama kila simu inakuwa na modeli yake pamoja na brand yake. Kwa mfano hapa tuchukulie mfano wa Samsung, sawa? Ngoja tutafute hapa, kuna hii simu ambayo ni model ya S24 Ultra. S24 Ultra, sawa? Uwezo na tofauti ya original S24 Ultra pamoja na fake ikoje? Tofauti yake kwanza, hata ukija kwenye bei inakuwa ni tofauti. Ukija kuangalia hapa, hii original S24 Ultra ina 4,933,378, lakini ile ambayo sio original ina 167,000 ama 288,000 kutegemea na wafanyabiashara wanaouza. Lakini hii original inakuwa na milioni 4, kuna milioni 4, kuna milioni 2, vitu kama hivyo. Sasa ukija kuikuta hivi utajuaje kwamba hii ni original, hii ni fake? Kwanza nilishakwambia katika ununuzi wa vitu kama hivi lazima uzingatie kwenye description. Ukigusa hapa kuna kitu cha msingi ambacho nataka nikizungumzia hapa kwenye description ambacho lazima ukijue na lazima ukizingatie wakati wa kununua simu kama hii hapa. Unaweza kuona sawa, ina gharama yake ya usafiri, yani bei kubwa kweli. Lakini hii ndiyo original ya hiyo simu. Sasa ili uweze kuijua, njoo hapa, ukivuta hapo kija kwenye description, usijaiona, kama hujaiona ugusa neno description hapa. Njoo uangalie description ya hii bidhaa, sawa. Ukija kuangalia hapa, kuna kitu cha msingi nataka tukione hapa. Tafuta neno brand ilipo, tafuta neno brand na neno nini model. Model lazima ujue hii ni model gani. Kwa mfano sisi tumechagua model ya simu ambayo ni S24 Ultra. Okay, hapa ukiangalia haionyeshi model, lakini no problem. Kitu cha msingi ambacho tunakuja ukiangalia hapa ni brand, ni brand. Angalia brand name ni Samsung, sawa? Brand name ya hii simu ni Samsung. Kama ukikuta ina brand name ya simu ni Samsung kama hivi, hiyo ni original ya hiyo simu. Sasa kwa nini nasema hivyo? Hawa jamaa hawawezi kukuwekea brand kwenye simu ambayo haijatengenezwa na kampuni husika. Na ile kampuni ya Samsung hawawezi kutengenezea simu ambayo ni fake. Lazima watakutengenezea original. Wale wanaotengeneza fake ni wale ambao wanahitaji kuweza kuuzia watu wale ambao wanahitaji vitu vya bei rahisi. Unajua sisi hasa sisi wabongo tunapenda vitu vya bei rahisi. Unakuta huwezi kuafford hiyo, lakini utachukua simu ambayo ni ya bei ya chini. Kwa mfano, na ukiangalia hapa tumeona kuna S24 Ultra ambayo ni ya 100,000, 200,000 na vitu kama hivyo. Hii ni simu ambayo ni model ile ile, lakini haina brand ya Samsung. Na hii kuna vitu haiwezi kuwa na quality kama ile ya Samsung. Yaani simu ya milioni 2 haiwezi kuwa na quality sana, haiwezi kuwa na sawa sawa na ile simu ya 200,000. Sawa. Ukija kuangalia hii hapa, hii ni S24 Ultra, sawa. Ukija kuangalia kwenye description yake sasa utakuta model number ni S24 Ultra. Ukija kutafuta brand, ukija kuangalia hapa haina brand, haijaonyesha brand. Pengine unakuta sehemu nyingine utakuta ina brand, lakini sio brand ya Samsung ambao ni watengenezaji wa simu husika. Au unakuta kwenye brand imepigwa dash. Si kama unalipata. Hicho ni kitu cha msingi sana cha kuzingatia unapokuwa ukinunua simu kama hizi hapa, ili kuweza kupata simu ambayo ni original. Ukiangalia, tumeangalia hata hii nyingine na yenyewe kwenye brand hakuna. Sawa, haionyeshi brand. Lakini kama ingekuwa ni original lazima itakuonyesha brand. Kitu cha pili, kwa mfano kama hii hapa simu ambayo ni Samsung, ukiangalia hii ambayo tumeona ambayo haina brand, hata kwenye title yake jina la simu inaitwa ni Hot New S24 Ultra smartphone, sawa, 6.8 inch full screen 4G 5G cell phone, 1 terabyte plus 1, no, 16 terabyte plus 1 terabyte. Lakini ukiangalia hujakuta neno Samsung kwenye brand, kwenye nani, kwenye title hujakuta hicho kitu. Tofauti na ile ambayo ni original ambayo tumeiona hii hapa, utakuta hata kwenye title yake utakuta imeandikwa ni original new Samsung Galaxy S24 Ultra 5G smartphone. Sawa, Samsung, yani neno brand lazima ulizingatie. Hii ni kwa upande wa simu ya Samsung. Katika video ijayo nitakuja kuelezea kwa upande wa simu za iPhone unapokuwa ukinunua, maana watu wamekuwa wakipata changamoto hizi kuweza kununua bidhaa kama hizi, na wanakuta wanapata kitu ambacho si original, alafu wanaanza kulalamika. Kwa hiyo vitu lazima uvizingatie kwenye iPhone. Tukutane katika video ijayo. Naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone.